Mke wangu Bi Aisha. Njoo bwana wewe bwana, jua kali lote sasa hivi saa 7 hii unajifungia ndani.
Nimepumzika.
Ah, jua kali au ndo somo kali mke wangu? Pole sana. Sasa mke wangu bwana, mimi acha niende sokoni. Niende sokoni nikachukue vile vitu vizuri vya kula. Yule mdogo wangu mshenzi sana yule. Nilimwambia kabisa asiondoke, aende sokoni akanunue vifaa, lakini mpaka sasa hivi ameondoka.
Pole tu.
Mshenzi sana yule. Na yule pale
Ah, huenda kaenda kutembea tembea tu kwa marafiki zake, huwezi jua.
yule mtu mjinga sana, na nimwambia leo afunge. Mshenzi sana yule, afungagi yule. Leo nimwambia lazima afunge. Ila mke wangu, mimi chafanya nisikucheleweshe sana. Mimi acha niondoke.
Basi sawa, mimi nipo zangu ndani wewe.
Nirudi na vitu, sawa?
Ehe.
Wewe pumzika bwana mke, hutakiwi kuzurura zurura.
Ah,
Unatakiwa ukae ndani. Dodo langu sitaki liliwe.
haya bwana.
Kwa hili bwana mke wangu. Bi mwanaume ndo anatakiwa aende sokoni, sio mwanamke. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam, wa alaikum salaam.
Kwema Sheikh.
Kwema kwema shehe.
Vipi, saumu inapanda?
Unajua hili somo kali sana hili.
Saumu kali?
Sana.
Basi kama umefunga kheri bwana.
Karibu karibu bwana.
Bwana, mimi sasa si nataka ni nazi pamoja na vinyanyanyanya kidogo.
Ah, sawa sawa, nazi tunapa nyanya fungu 200 200.
Ah, okay, nazi bei gani?
Nazi
Ah, usawa mgumu sasa hivi. Punguza hata bei kidogo. Eh?
ndio bei yake hizo.
Ah, punguza kidogo.
Hizo zitapungua mzee. Ndio shehe.
Na vitunguu na nini? Viazi. Kwetu nazi pamoja na nyanya na viazi.
Sawa.
Ah, mfuko wangu hapa ni fanya kuniwekea kidogo. Hebu subiri kwanza.
Shemeji, mambo vipi?
Poa shemeji. Poa, kwema.
Ah, kwema.
Naona umerudi.
Eh, nimerudi. Na shemeji siku yaani wewe acha, yaani somo umenikamata leo.
Nimekukamata, pole, lakini kawaida, si unajua tena.
Aya, somo kali.